Nadhani mko salama katika jina la Yesu. Wacha tuamini Mungu ili tushirikiane katika neno lake. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tuko mbele yako tena masaa haya ya mchana. Tunashukuru Baba kwa ajili ya siku njema, tunashukuru Baba kwa kila kitu. Baba, tuendapo kushirikiana neno lako, Mungu tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa na kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Wacha tusome katika kitabu cha Yohana, John chapter 8 verse 34. The book of John chapter 38, I mean chapter 8 verse 34. Nitasoma. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Tarudia. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ni wakati Yesu alikuwa ako katika harakati za yeye na wanafunzi wake wakifundisha mikutano. Katika mikutano Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake na Mafarisayo na wale watu ambao walikuwa wanakuja katika mkutano. Katika ile mkutano Yesu ambapo alikuwa Yesu alikuwa anawafundisha kila siku, anafundisha jambo jipya kila siku, anawafundisha mambo mapya. Sasa basi, ikafikia wakati akaletewa mwanamke mwenye ambaye alikuwa amefanya uzinifu, na wakasema katika sheria ya Musa lazima apigwe mawe hadi afe. Na wakati Yesu aliwaambia mwenye ambaye hana dhambi akuwe wa kwanza kumpiga. Hakuna ambaye alifanya hivyo. Kila mtu alijiangalia nafsini mwake, akaona mimi jana hata niliiba, mwingine akaona mimi jana hata nilizini mahali fulani na sikupatikana. Mwingine yeye akaona mimi hata nimefanya masengenyo mahali fulani, mimi hata nimefanya ulevi mahali fulani. Sasa kila mtu akajiangalia nafsini mwake, akajipata kila mtu ako na dhambi. Sasa basi, chini conclusion yake Yesu akawaambia wale mkutano wenye ambao alikuwa wamemfuata kuwa amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yesu alimsamehe yule mwanamke na akamwambia, enda zako usitende dhambi tena. Sasa basi, nataka tujifunze hii John 8:34 inasema, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Leo hii Yesu anaongea na sisi, anaongea na wewe, anaongea na mimi, anaongea na huyo mwingine na huyo mwingine hapo. Anatuambia, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Tuchukulie kwa mfano, uko na dhambi ya usherati, hiyo ni dhambi, na hiyo dhambi mahali inakuelekeza ni kupata maradhi ambayo yanahusiana na usherati. You will end up having AIDS or STD diseases. You will end up having those gonorrhea, syphilis, name them. Hayo magonjwa yenye ambayo ni ya uzinifu utaishia kuyapata kwa sababu umeingia katika dhambi ya uzinifu. Na ukiingia katika dhambi ya uzinifu, mwisho wake utakuwa mtumwa wa hiyo dhambi. Utumwa ni ukipatwa magonjwa, mwisho itakuwa wewe ni mtu wa kutumia madawa kila siku.
Kila kukicha, kila wakati, hadi ufe. Yesu anakwambia, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa mbona ujiweke katika huo utumwa? Mbona ujiweke katika huo utumwa wa uzinifu? Kwa sababu ni dhambi na utakuwa mtumwa wa hiyo dhambi. Tuchukulie wengine walevi. Yaani mtu ameingia katika ulevi, dhambi ya ulevi, mpaka amefikia wakati ya kuwa hawezi akafanya kitu yoyote. Ameharibu mwili wake, ameharibu figo zake ama maini zake, ama ameharibu vitu katika mwili wake kwa sababu ya utumwa wa dhambi yenye inaitwa ulevi. Mbona ukuwe mtumwa wa hiyo hali? Ni wengi saa hii hawezi akafanya kitu, asubuhi akiamka mpaka kapombe kampitie. Leo hii nakwambia hivi, mkubali Yesu, uache kukuwa mtumwa. Tenda yanayostahili. I mean, ukimkubali Yesu, hiyo kukuwa utumwa. Kama ni utumwa wa uzinifu, utakuondokea. Kwa sababu utumwa wa uzinifu mwisho wake ni magonjwa. Na magonjwa mwisho wake, usipomkubali Yesu, yatakuweka futi 6 chini ya ardhi. The same way, ulevi. Ukiwa mtumwa wa dhambi ya ulevi, utaanza kuharibu intestines zako ama some organs in your bodies, na mwisho utakufa usipomkubali Yesu. Now, kwa nini ujiweke katika hiyo hali ya utumwa? Mwingine ni wizi. Mbona ukue katika utumwa wa wizi? Dhambi ya wizi ni utakuwa utumwa wa hiyo hali. Number 1, either utatandikwa risasi. Number 2, utaenda kuuzia prison. Sasa mbona ukuwe mtumwa wa hiyo dhambi? Biblia inasema yeyote atendaye dhambi ni mtumwa. Sasa ukijua hili jambo ambalo unalifanya ni dhambi, jua utakuwa mtumwa wa hiyo hali. Wewe pengine unasema mimi si mwizi, mimi si mzinifu, mimi si mlevi, lakini kaa ukijua ya kuwa hata hayo masengenyo ni utumwa, kwa sababu siku moja itakunyima marafiki. Sasa basi, yaani mpaka watu wakikuona wanasema huyo msengenyaji anakuja. Unaona? Instead ya kuitwa na jina lako, unaambiwa huyo msengenyaji anakuja. Sasa basi, mbona ukuwe mtumwa? Mbona ukuwe mtumwa? Yeyote atendaye dhambi. Katika Biblia kuna vitu zenye zimelistiwa ya kuwa hizi ni dhambi. Unazijua, ninazijua, na yeye anazijua, na huyo anazijua. Mbona tuangalie tu kuwa hii ndiyo dhambi, hii si dhambi? Biblia inasema, amin amin nawaambia, yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa hiyo dhambi. Leo hii kataa kukuwa mtumwa, mkubali Yesu Kristo. Wakati Yesu alikuwa anafundisha haya, kulikuwa kuko na wanafunzi wake.
na Mafarisayo na waandishi na wale wa pale kwa mkutano. Yaonekana hata katika wanafunzi wa Yesu, kwa sababu unajua wakati mnafundishwa a general topic ni ya kuwa hata katika hao watu ambao wanajiita walokole ama waokovu pia ilikuwa inawafunza kitu ya kuwa wewe unasema mimi nimeokoka, mimi ni Mkristo, but kuna utumwa wa kitu chenye ambacho unakifanya. Wewe ni mtumwa wa kitu na unakijua, usiseme ukijui, unakijua. Wewe ni mtumwa wa dhambi fulani yenye ambayo unaifanya mpaka imekunyima amani. Mbona usimkubali Yesu kikamilifu? Wacha kukuwa mtumwa. Wacha nisikuwe mtumwa wa dhambi fulani, kwa sababu Biblia inasema tuwatumwa wa zile dhambi zenye tunafanya. Nimekupa tu mfano rahisi ya kuwa unaweza kuwa wewe unafanya uzinifu. Huu uzinifu mwisho wake uta end up kupata magonjwa, na ukipata magonjwa maisha yako yote, usipomkubali Yesu, maisha yako yote utakuwa wewe tu ni mtu wa kukula madawa, na mwisho wa kwisha ni kukufa, utakufa. Umefanya mtumwa. Nikakupea mfano wa pili, nikakwambia kuna mlevi, yeye hawezi, akiamka hawezi kufanya jambo, mikono inatetemeka, hawezi akagusa kitu mpaka apate kinywaji, pombe, ndo mwili ikuwe activated. Hiyo ni utumwa. La tatu, nimekupa mfano ya kuwa mwizi anakuwa na wizi mpaka anakuwa na utumwa wa hiyo wizi. Mawili yatampata, either apigwe risasi auliwe or akaozee prison. Unajua kabisa ile listi ya dhambi zenye ambazo unazifanya. Ninajua kabisa mimi hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu. Kwa hivyo hata mimi huenda pia niko na pengine na vitu ambazo zinanisababishia kuwa nakuwa mtumwa wa kitu fulani. Sasa leo hii nataka tumkubali Yesu Kristo, tuache kukua watumwa wa dhambi. Wacha kukua mtumwa. Mimi pia niache kukua mtumwa. Mtumwa ni kitu yani ni kama unakiabudu, huwezi ukafanya kitu mpaka nitafute kitu fulani ndo akili ichangamke ama ndo mwili ichangamke. Ona, huo usengenyaji unaweza kukunyima amani. Hizo fitina zinaweza zikakunyima amani, kwa sababu utakuwa na kesi zinakujalizia kila mahali. Unatakana mahali fulani kuwa umegonganisha watu ama umekosanisha watu ukatoa ushahidi. Mara unatakana mahali fulani, hujamaliza hiyo, unaambiwa kuna kesi fulani na kungoja. Huoni ni utumwa? Mbona usimkubali Yesu Kristo? Ukimkubali Yesu Kristo hautakuwa na utumwa wowote. Mkubali kikamilifu. Wakati mwanafunzi wa Yesu anaitwa Juda Iskariot alikuwa na utumwa wa kupenda pesa. Ikafikia wakati akamuuza Yesu Kristo na vipande 30 vya fedha. Hatujui kama hiyo wakati ilikuwa inaitwa dollars, euro ama ni pesa gani, hatujui. Lakini alimuuza na 30 pieces of silver. Sasa huo utumwa wenye sasa ilikuja mpaka ikafikia wakati akaona nimetenda dhambi mpaka sistahili. Mwisho wa kwisha huo utumwa wa kupenda pesa ikabidi akajinyonga. Now, usikue katika utumwa wa kupenda vitu. Mwisho wake unaweza tokelezea mahali ambapo siko. Ona venye Judas Iscariot maisha yake aliyamaliza. Aliona afadhali hata ajieke kamba, ajinyonge. Tuache kukua watumwa wa dhambi. Maana tukiwa na hebu wacha nisome vizuri pole pole ili pia yaniingie masikioni na ya kuingie masikioni. John chapter 8 verse 34. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi. Kwa hivyo usione huyo mwenye ambaye pengine amefanya ati yule kwa sababu ni mwizi dhambi yake. Kwa Mungu hakuna dhambi ndogo wala kubwa, dhambi zote ziko sawa. Ukiwa mchawi, mwisho wa uchawi ni kuuliwa. Mkubali Yesu tu, mkubali Yesu. Wewe ambaye unaabudu hizo sanamu, Biblia Mungu alisema tusikuwe na miungu mingine ila Mungu mmoja tu peke yake, mwenye aliumba mbingu na nchi. Leo hii ni wengi ambao wanaabudu sanamu, lakini wacha niwaonye ya kuwa kila atendaye dhambi ni mtumwa, yaani atakuwa mtumwa wa hiyo kitu, na hakuna kitu chenye ambacho utafaulu. Wajua, ukiwa mtumwa ni kuwa unafanya kitu lakini huoni matokeo. Umekuwa mtumwa, huoni matokeo yake, huoni. Sasa Yesu hapa aliwajibu wanafunzi wake pamoja na hao Mafarisayo na hao watu ambao walikuwa kwa mkutano, akawaambia, amin amin nawaambia, yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa hiyo dhambi. Ndugu wapendwa, tumkubali Yesu ili tusikuwe watumwa wa dhambi. Tusiseme ama nisiseme ninaenda kanisani, kwa hivyo hata nikienda kanisani jioni nitakuja, nitaomba, nitasamehewa. Dhambi ya kusudi haisamehewi. Hiyo ukae ukijua. Sasa basi, yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa hiyo dhambi. Kwa nini ujiweke katika utumwa? Mbona ujiweke katika utumwa? Tumkubali Yesu. Tumkubali Yesu kwa kila kitu. Tumkubali Yesu kwa ukamilifu. Yaani huwa nashangaa mtu anafanya kitu mpaka yani hawezi akafanya jambo mpaka afanye hicho, atende hicho kitu. Umeoa ama umeolewa, lakini utumwa wa uzinifu bado unazini huko nje mpaka unavunja nyumba yako. Yaani unakuwa unajiprison wewe mwenyewe, unajiprison. Mtumwa ni mtu mwenye ako prison. On another meaning ni kuwa ni kama umejiprison, umejifunga. Sasa mbona ujifunge? Afadhali ujifunge na Yesu Kristo. Ukijifunga na Yesu Kristo, hakuna utumwa wenye utakuwa ndani yako. Hakuna. Hakuna. Leo hii Mkubali Yesu uache kukuwa mtumwa wa dhambi. Mkubali Yesu, atakuondolea huo utumwa huo. Hiyo kitu yenye ambao unaona ni kama imekuwa kama hii haiwezekani, hiyo utumwa Yesu atakuondolea. Mkubali Yesu. Haina haja ya kupelekwa rehab ati uondolewe hiyo hali. Mkubali Yesu, kwa sababu Yesu yeye ndio anaweza akasafisha dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu, zikawa nyeupe kama theluji ama kama sufi. Ndugu, tusijiweke katika utumwa, tuache dhambi. Na usione dhambi ni hizi zenye ambazo unaziona hizi ni dhambi, mpaka ukisikia unashtuka. Hata usengenyaji ni dhambi, hata ugomvi ni dhambi. Sasa basi, hata hasira ni dhambi, hata ufisadi ni dhambi. Mahali popote kwenye ambako, yani ambako kuko na, usione hati mtu amenipea 500 ama 1,000 ukasema utakuwa mtumwa wa hiyo kitu. Sasa ufisadi, uwizi, uchawi. Sasa wewe kama si mchawi, lakini uko na dhambi ya ufisadi, lakini uko na dhambi ya masengenyo, nyote mko katika grupu moja ya watenda dhambi. Yule mganga, yule mchawi mwenye ambaye huwa tunamkemea katika jina la Yesu, lakini wewe kuna dhambi yenye ambayo unaifanya, dhambi ya masengenyo, umekuwa classified pamoja, kwa sababu hiyo ni dhambi. Tumwamini Mungu, tuache kukuwa watumwa wa dhambi. Tumkubali Yesu Kristo katika maisha yetu, tusikuwe watumwa wa dhambi. Tumkubali Yesu Kristo, tusikuwe watumwa wa dhambi. Ni hayo tu, wacha tuamini Mungu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunashukuru Baba kwa ajili ya neno lako. Mungu, lieke kama likaweze kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku. Mungu, tuondolee huu utumwa wa dhambi, tuondolee hii hali ambayo inatufanya kukuwa watumwa. E Mungu wa mbinguni, sikia kilio chetu na utuondolee kila hali zote ambazo zinatufanya kukuwa watumwa. Ninaombea ambao hawasikii vizuri, Mungu kapate kuwaponya, waponye kutoka na kila aina maradhi yakapate kushindwa katika jina la Yesu. Wape mema na uzima kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.